Mtazamaji wa Star TV, ni wakati mwingine mimi na wewe tunakutana hapa katika Gurudumu. Nitumie fursa hii kukaribisha karibu sana mpaka tamati ya kipindi hiki. Kwa siku ya leo ndani ya Gurudumu tunaangalia namna gani ama vijana wanaandaliwaje kulitumikia taifa. Hiyo ndio mada ambayo ipo mezani kwa siku ya leo, na nimebahatika hapa kuwa na mgeni wangu. Huyu ni Khalifa Suleiman Mgonela. Huyu ni mwenyekiti wa vijana wilaya ya Kinondoni kutoka chama cha wananchi CUF. Yupo hapa ndani ya Gurudumu. Langu jina ni Athumani Mihula. Nikusihi ubaki hapo mpaka tamati kipindi hiki ufahamu mengi zaidi yatakayojiri hapa ndani ya Gurudumu. Khalifa, habari yako?
Bwana, nashukuru sana.
Kwema kabisa.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante.
Vipi CUF, mnaendeleaje?
Bwana CUF tunaendelea vizuri sana. Japo tumekutana gharika hapa katikati, lakini tunajipanga vizuri, tutarudi tu vizuri.
Sasa labda nikupe nafasi ya kujitambulisha kwa upana wake. Inawezekana nimekutambulisha kwa udogo, kama na vyeo vingine na nafasi zingine. Karibu sana ili mtazamaji akufahamu zaidi, afu tutaendelea ndani ya Gurudumu letu.
Jina langu naitwa Khalifa Suleimani Mgonela, ndiyo mwenyekiti wa vijana wa chama cha wananchi CUF wilaya ya Kinondoni, lakini pia nilipata nafasi ya kugombania ubunge jimbo la Kibaha Vijijini katika mwaka huu 2025. Nashukuru sana kupata nafasi ya kuja hapa Star TV, maana watu wa media ndio ndugu zetu, ndio watu wetu. Sasa tunapokuwa karibu na wao na wananchi wanapata taarifa zetu za mara kwa mara, maana siasa imeshakwisha. Tusipokuwa karibu na vyombo vya habari, hata wananchi na wenyewe watatupoteza. Kwa hiyo tunapokuwa karibu, nafikiri kila kitu kinakuwa kiko sawa.
Sawa sawa. Na mtazamaji, huyo ndiye mgeni wangu. Amejitambulisha kwa upana wake kwamba ni mwenyekiti wa vijana wilaya ya Kinondoni hapa mkoani Dar es Salaam kupitia chama cha wananchi CUF, lakini aligombea ubunge katika uchaguzi mkuu wa 2025. Matokeo yalikuwaje?
Matokeo nilianguka.
Ulipata ulikuwa na umeshika nafasi ngapi?
Nilipata nafasi ya tatu.
Nafasi ya tatu.
Lakini ni sehemu ya watu sio na matokeo. Hatukubaliana na matokeo, lakini kwa sababu yashapita, hamna namna.
Sawa sawa. Basi tujikite na lile ambalo limetuweka kwa siku ya leo kujadili vijana wanaandaliwaje kulitumikia taifa. Kwanza mimi napenda kufahamu huyu kijana ni nani?
Kijana katika nchi tofauti, kila nchi ina mtazamo wake kuhusu kijana. Kuna nchi zinaamini kijana ni chini ya miaka 40. Kuna nchi zinaamini kijana ni chini ya miaka 35. Kila mtu ana mtazamo wake kijana, lakini kwa nchi ya Tanzania kijana ni mtu ambaye yuko chini ya miaka 40, 39, 38 na kurudi chini. Na hata katika chama cha wananchi CUF katiba yetu inamtambua kijana chini ya miaka 40. Miaka 39, 38, 37 anabaki kuwa kijana. Na tulimtambua hivi kijana kwa sababu uko nyuma wakati taratibu zinafuatwa, wa vijana wengi walikuwa hawajitokezi katika hizo nafasi. Kwa hiyo wale vijana ambao kidogo wamevuka umri wakawa ndo wanajitokeza sana, ndio maana ikafika kwenye 35, 37. Lakini kwa sasa nafikiri hizi sheria zitaenda kubadilishwa huko mbele, kwa sababu sasa hivi kijana wa miaka 18, 19, 20 anaonekana anafanya kitu. Hata ukiangalia chaguzi zetu, kijana wa miaka 21 anaruhusiwa kugombania uongozi. Maana kwa zamani miaka 21 watu wanashangaa, lakini kwa sasa miaka 21 anagombea uongozi. Kwa hiyo nafikiri kuna haja ya kubadilisha taratibu huko mbele.
Huyo ndio kijana kwa mujibu wa mtazamo wa chama chenu. Sawa. Tuje sasa huyu kijana, labda tuanze kwenye chama chenu huko. Kijana anaandaliwaje? Ili kwa sababu leo Khalifa ni mwenyekiti wa vijana Kinondoni, kesho utapata nafasi fulani, mpaka unaweza kufika nafasi kubwa ndani ya chama, lakini anaandaliwaje huyu ili aweze kuleta tija katika hicho chama chenu na taifa kwa ujumla?
Kijana Sasa msingi wa kumwandaa kijana uko wa aina mbili. Kuna kumwandaa kijana kijamii na kuna kumwandaa kijana kisiasa. Unapomwandaa kijana kisiasa, huu ni mlango mwingine, na unapomwandaa kijana kijamii, huu ni mlango mwingine. Kwa sababu katika kumwandaa kijana, kwa mfano katika vyama vyetu vya siasa, tunamwanzia katika jumuiya ya vijana, tunamwanzia katika chipukizi, tunakuja jumuiya ya vijana, anasogea mbele. Sasa katika kumwandaa kichama, chama kina hiki ili uwe na chama hivi. Sasa kumwandaa kijana katika msingi huo Inawezekana amekuja na taratibu ambazo ameshajifunza kwa wazazi wake, lakini kwa sisi tunamfundisha tu ile misingi tu ya kisiasa. Kwa hiyo kumwandaa kijana katika misingi ya kisiasa naweza nikasema ni tofauti na kumwandaa kijana katika misingi ya kijamii. Kwa sababu tunapoizungumzia misingi ya kisiasa, maanake tunamwandaa akiwa ameshaandaliwa. Lakini sasa tukija katika msingi wa kijamii ni elimu, jambo la pili ni elimu, jambo la tatu ni elimu, lakini jambo la nne ni ukweli. Tunapoizungumzia elimu, tunazungumza ile elimu ya maadili, tunazungumza ile elimu ya kujitambua, na tunazungumza ile elimu ya ujuzi. Maanake nimeizungumza elimu katika mara tatu. Vijana leo wanafanya wanachokitaka. Maanake hii sasa ni elimu ile ya dini. Kwa mfano Waislamu tunafundishwa vijana wakati tuko wadogo. Kuna wakati tunagoa maneno mazito, bwana kaburini kuna nyoka, usipofanya ibada utagongwa, utafanya hivi. Kijana anaingia ile hofu. Ile hofu inakuja kumjenga na yale maadili ya dini yanakuja kumwingia. Hii ni elimu ya maadili. Hapo Wakristo na wenyewe wana taratibu zao, wana mafundisho yao, ambapo kijana katika elimu ya uelewa. Elimu ya uelewa maana yake inawezekana mtu hajaenda shule, hajapata nafasi ya kwenda shule, lakini anaeleweshwa kwamba kilimo ni uti wa mgongo. Lakini akijua tu kwamba kilimo ni uti wa mgongo, anaweza akakiheshimu kilimo na akaja akaisaidia jamii yake. Akielezwa tu kwamba ufugaji una maana gani, anaweza akaamini ufugaji na akaja akaisaidia jamii yake. Lakini tukija katika elimu ya uelewa, tukija katika elimu ya darasani, lazima kijana, kama kijana anakuja kusoma sawa sawa, mwisho wa siku kijana huyu atakuja kulisaidia taifa lake. Lakini tukija kwenye ukweli sasa, wakati huyu kijana tunamuandaa ili aje kulitumikia taifa lake, tunamuandaa kweli? Maana yake sasa ndo nikauzungumzia ukweli. Inawezekana kijana tunamuandaa lakini hatumuandai kweli. Kwamba kijana huyu leo tunataka awe mwalimu wa madarasa, kijana huyu leo tunataka awe mwalimu wa Sunday school. Maana yake huu ukweli sasa tuliomwambia sisi kule chini si ukweli anakuja kukutana huko juu. Ndio maana nikazungumzia haya mambo manne. Kama mambo manne atafanikiwa, maana yake kijana atakuja kuishi katika maadili. Sasa wana jukumu ni wanajamii wenyewe. Wanajamii wenyewe ndio wana jukumu la kusimamia haya mambo. Lakini wakati wanajamii wanafanya hivi, kuna maeneo wanajamii wamefanikiwa. Lakini kwenye kufanikiwa sasa, tukija sasa katika mambo manne, unakuta wanakuja kukwama huko mbele. Kwa mfano leo hii tunamwandaa kijana ili awe nani? Wakati tunamwandaa kijana aje kuwa nani, anakuja kukwamishwa huko juu kwa kukosa ukweli. Watu waliomwandaa akitegemea atakuja kwa fulani, huko mbele anakuja kukutana na kizingiti. Yako mambo mengi katika nchi yanatokea. Sisi wanasiasa tunapenda kuyazungumza. Kwa mfano leo tunamwandaa kijana, tunamsomesha, na tuliaga sana mfano mmoja, mzazi anauza kipande chake cha shamba, anataka mtoto wake aende shule. Mtoto wake kweli anakwenda shule, ana graduate chuo kikuu. Yule mtoto mpaka leo ajira hana. Wakati tulimwandaa kwamba aje kupata angalau ajira fulani. Leo hii mtoto ambaye ni bodaboda tu, ambaye kaisha darasa la 7, bodaboda huyu sasa ndo anakuja kuilisha familia pale nyumbani. Afu alomaliza chuo ana kazi. Kwa maana yake sasa huyu mtoto tunamwambia tumempa ajira yeye bodaboda, tumlazimisha ajira bodaboda. Huyu mtoto anakuja kuwa bodaboda analisha familia, yule mkubwa hapa ameenda chuo ana kazi. Matokeo yake sasa ule ukweli tulitegemea tutampa huyu kijana baada ya kumaliza chuo, matokeo yake hakuna. Mwisho wa siku kwamba ule msingi tuliojenga kama wazazi unakuja kufa huko mbele. Kwa mimi naamini tukiweza kufanikiwa haya mambo ya msingi kuanzia kwenye jamii yetu, viongozi wetu, mimi naamini vijana watasimama katika msingi uliokuwa mzuri.
Nikirudi katika eneo la kisiasa, kwa sababu ulisema hapa kijana anaandaliwa katika maeneo mawili, kijamii na kisiasa. Eneo la kisiasa, na hili ndilo linakuja kutoka hili la Tanzania. Wengi wao ili uwe kisio, wengi wao kwa mujibu wa katiba yetu, ili uwe kiongozi lazima uwe kupitia kwenye chama cha siasa, uwe diwani, uwe mwenyekiti wa serikali ya mtaa, uwe mbunge, uwe rais, lazima upitie kwenye chama cha siasa huko ndio uweze kuchaguliwa. Kwenye hii siasa vijana, mfano labda tuzungumzie chama ambacho wewe upo sasa hivi, CUF. Kijana anajiunga kuanzia umri gani anaruhusiwa kujiunga ndani ya chama chenu?
Kwenye chama cha wananchi CUF, kijana anajiunga akiwa mdogo kabisa, kwa sababu sisi tunaanza na kumwandaa kijana akiwa mdogo. Tunamwandaa tumili jina la chipukizi kama vyama vingine. Sisi tunamwandaa kijana akiwa, kwa binti tunasema binti CUF. Ni binti ambaye tunamwandaa Mtoto wa kiume kijana wa CUF, yani kijana misingi yetu.
Umri gani huo?
Yani pale ndani ya chama cha wananchi CUF akishatimiza miaka 14 tunampokea pale sasa. Tunaanza kumpokea, tunaanza kumwandaa akiwa na miaka 14. Tunampitisha ile misingi ya CUF, taratibu za CUF, itikadi ya CUF. Mtoto anaanza kujifunza akiwa na miaka 14. Akisogea sasa umri, akishafikisha sasa miaka 18, tunamuingiza sasa, tunampa kadi ya jumuiya ya vijana. Anakuwa sasa miongoni mwa jumuiya ya vijana. Sasa yale mafunzo tuliowafundisha chini tunakuja kuwapandisha tena juu. Kwa sababu katika vyama vyetu kuna mafunzo yale ya kijasiri. Kwa mfano kuna mazoezi kama ya chama, kuna mafundisho kama ya chama na kuna ule ujasiri wa chama. Kwa hiyo tunaanza kuwafundisha. Akishafikisha sasa miaka 18, maana sasa hapa tunamkabidhi kadi ya jumuiya ya vijana, anaanza sasa kutumikia chama kama kijana. Kwa hiyo anapotumikia chama kama kijana, vitu vile vya msingi kabisa vya kwa kiongozi ndio tunamfundisha sasa pale. Ni namna gani kiongozi anakuwa, uchaguzi unakuwaje, tunashindaje uchaguzi, ukishindwa katika uchaguzi unakuwaje, mgombea anakuwaje, ni vitu ambavyo tunafanya kumfundisha. Kwa hiyo tunamfundisha katika wakati ule sasa anaanza kukitumikia chama kwa uchungu. Leo hii kijana anakuwa na moyo na uchungu na kujitolea, kwa sababu siasa inataka kujitolea zaidi. Kwa maana yake kijana wa chama cha wananchi CUF anakuwa na moyo na uchungu wa kujitolea kwa sababu tumemfunza. Leo hii sisi tunashindwa uchaguzi, mtu akati tamaa, kesho anaendelea kufanya kazi za chama, maana yake ule moyo ambao sisi tumemjengea. Na sasa baada akipevuka sasa anatoka anaingia katika nafasi nyingine. Kwenye nafasi ya uongozi anapokuwa kijana tu anatosha kuwa kiongozi.
Na katika uongozi huko mnamfundisha nini katika uongozi? Mpaka anakuwa na uchungu, anakuwa anakipambania chama, anakipigania chama. Katika uongozi nini anafundishwa huyu kijana?
Kila chama kina itikadi yake. Kila chama kina itikadi zake. Kwa mfano chama cha wananchi CUF, itikadi zetu ni haki sawa kwa wote. Kwa maana yake kijana tunamfundisha haki sawa kwa wote. Kwa nini sisi tunaitafuta haki? Lengo la kutafuta haki ni nini? Haki yetu imepoteaje? Tunampambania nani apate hiyo haki? Kwa hiyo kijana tutapomjenga katika ile misingi ya haki, anaona kwamba kumbe kuna umuhimu wa kuitafuta haki katika nchi hii. Lakini njia salama ni kutumia chama cha siasa. Maanake kwa kutumia chama chetu cha wananchi CUF kwamba tunataka kijana uitafute haki, lakini misingi yake ni kupitia chama chetu cha siasa. Kwa hiyo tunasubiria chaguzi zifike, tutaenda kuitafuta haki ya mwananchi katika chaguzi. Tutawaeleza wananchi kwamba kwa nini nchi hii watu wanakosa haki, kwa nini nchi hii watu wanakosa wanayoyataka. Kwa kijana tunapomueleza katika misingi ya kumjenga, maana yule kijana anakuwa na moyo na anakuwa na ujasiri na anakuwa na ile hali ya kuipambania haki yake.
Mkiwapima vijana ambao tayari wameshapita katika tanuru hilo la kupikwa na kuwa viongozi, alianzia chipukizi, akaja kwenye jumuiya za vijana, akatoka hapo akapevuka, akapanda nafasi mbalimbali, wengine yupo kwenye ngazi za taifa kwa sasa hivi. Kuna tija yoyote imepatikana?
Tija imepatikana. Tija imepatikana, isipokuwa mfumo wa siasa ya Tanzania kidogo ina mushkeli. Ndio maana tunapambana pambana tupate mabadiliko, kwa kuna mushkeli kidogo katika mfumo wa siasa za Tanzania. Kwa mfano, pamoja na kumjenga mtu kwa lile tunalolitegemea, mwisho wa siku kwamba lile tunalolitegemea alipati, na kwa sababu alipati, yule mtu anatafuta mlango mwingine wa kupitia. Tumeona watu tuliowajenga katika vyama vyetu, mwisho wa siku wametoka wakaenda katika vyama vingine. Na hii si kama hajapata yale mafunzo yetu, mafunzo yetu ameyapata, lakini sasa unakuta mfumo wa siasa ya Tanzania kwamba mtu anaona bwana nikatafute jukwaa upande mwingine, kwa sababu kwa mfumo tunaotumia manake hakuna tunachokipata. Leo hii wanasiasa wengi wa upinzani wamekimbilia chama tawala. Unakuta kafundishwa katika chama chake, kafundishwa misingi katika chama chake, lakini mwisho wa siku anakimbia katika chama tawala. Sio kama anaenda kwenye chama tawala kwamba anapenda sana kwenda kwenye chama tawala, lakini yale matarajio katika vyama vyetu yanakosekana kwa sababu anaenda kutafuta maslahi binafsi sehemu nyingine.
Anaenda kutafuta maslahi binafsi.
Kapambana, anategemea miaka hii atashinda uchaguzi, na dalili za kushinda uchaguzi zilikuwepo, amekosa. Anakuja mwaka ujao anategemea atashinda uchaguzi, dalili za kushinda uchaguzi hazipo. Maana inaonekana sasa huu mlango wa chama chetu ni mlango umekuwa mgumu, ni bora tukatafute mlango wa chama kingine. Kwa hiyo kuwafunza tunawafunza, maadili wanayo, utaratibu wanao, lakini sasa anakuta kwenye chama chetu kwamba yale matarajio Hayapo kutokana na mfumo wa siasa zilizokuwepo.
Kwa hiyo anaingia ndani ya chama kwa ajili ya maslahi yake binafsi.
Wakati mwingine si kama anakuja kwa maslahi yake binafsi. Wakati mwingine maslahi yake ni kuitumikia jamii, lakini atatumia mlango upi? Manake bora kwa huku, kwa sababu amekosa mlango na malengo kuitumikia jamii, bora akatafute mlango mwingine. Ingawa sisi hatutamani vijana wetu litokee hilo. Lakini katika hali ya kawaida mnafanya chaguzi nchi nzima, alafu inaonekana mnapata majimbo mawili au mmekosa majimbo au mmepambana mmepata jimbo moja. Sasa ni kitu ambacho kinakatisha tamaa. Sasa unakuta mtu bora nitafute mlango mwingine wa kufanyia siasa.
Kwa hiyo inaleta picha gani sasa kwa wale vijana ambao inawezekana ndo mnaanza kuwafunza, unaona yule brother yule au yule dada alikuwa na sisi, sasa hivi yupo chama A, chama B, chama C huko kakimbia. Huyu kijana ambaye sasa hivi sasa naye mnamlisha itikadi, inaleta picha gani kwake?
Sasa kabla hujatafuta pa ulipoangukia, angalia chanzo cha kuanguka. Kama hao vijana tulio training leo hii wamekuwa wameenda katika vyama vingine kutafuta malisho. Hao vijana wanatoka chini wananyanyuka, wanataka kwenda. Sasa tunatakiwa tutafute msingi ni nini? Msingi ni kupambana na hao wanaiendesha siasa. Siasa irudi katika misingi ya haki. Kama fulani ameshinda, ameshinda. Na kama fulani hajashinda, basi lakini ikionekana kwamba mimi nimeshinda alafu anatangazwa mtu mwingine, kwa maana yake sasa hapo msingi unakuwa umepotea. Sasa ili msingi usipotee, sasa ndio tunapambana kutaka tutengeneze usawa katika siasa. Ambapo tukifanikiwa kwenye usawa, hawa vijana wadogo hawatatukimbia tena.
Naam, mtazamaji wa Star TV, huyo ni Khalifa Selemani Mgonela, ni mwenyekiti wa vijana wilaya ya Kinondoni hapa mkoani Dar es Salaam kupitia chama cha wananchi CUF. Yupo hapa ndani ya Gurudumu kwa siku ya leo akiwa nami kujadili mada inayosema vijana wanaandaliwaje kulitumikia taifa. Hiyo ndio mada yetu ya siku ya leo, nami ni Athmani Mihula, nikusihi ubaki hapo mpaka tamati ya kipindi hiki ufahamu mengi zaidi yatakayojiri hapa katika mjadala katika Gurudumu, ili ufahamu na wewe upate elimu na uelimike, ufahamu mengi zaidi. Khalifa, umezungumzia, turudi sasa katika jamii, turudi katika jamii. Umezungumzia hapa kuna elimu ya maadili, elimu ya uelewa, lakini kuna elimu ya darasani na ukweli. Hii elimu ya maadili ina mchango gani kumfanya sasa huyu kijana aweze kulitumikia taifa lake kwa ufasaha, kwa usahihi kabisa?
Unajua, kama viongozi wa dini wataamua kuendelea kutoa elimu sawa sawa ya dini, maana yake kwa sababu vijana watakuwa na hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ndio kitu cha kwanza kinachomfanya kijana aweze kulitumikia taifa lake. Sasa hivi hata walimu wa maadili wametoka nje ya maadili. Wakati mwingine tunatamani kuwarudisha katika maadili, lakini naona wenyewe nao wamekimbia kwenye maadili.
Anatokaje nje yani?
Nizungumzie mimi tu Muislamu, haki hao Wakristo tuachane nao, nizungumzie mimi Muislamu. Leo hii wako mashehe tunawaamini wamekuwa ndo watangaza madawa kwenye YouTube, kwenye mitandao. Wao ndo baada ya kutoka sasa kurudi katika ile elimu ya msingi, wao sasa wameingia kwenye biashara ya kwenye mitandao. Kwa hiyo wakati yule mimi namwamini kwamba nasoma kwake, yeye sasa anaenda katika mlango mwingine kwenye mitandao. Kwa maana yake ananitoa mimi katika njia. Sasa mimi nilitamani wanaosimamia elimu misingi ya dini waweze kukagua hata kwa katika mitandao ya kijamii, kwamba wale walimu tunaowaamini na kuwategemea warudi katika njia, watoke katika utaratibu ambao wameutengeneza. Kwa sababu walimu wa dini ndio wanaotupa sisi maadili mazuri. Kijana leo anakuwa na hofu, analazimisha sana mimi sasa na moyo wangu unakuwa unashuka. Kwa mimi kwa sababu nishakwenda, lakini kwa yule kijana mdogo anayefundishwa tunamtoa katika njia. Kwa hiyo maadili ya dini ndio kitu cha kwanza kinachomfanya kijana aweze kuishi katika misingi iliyokuwa sawa sawa.
Lakini maadili ya dini ndio umesema ndio kitu cha kwanza kinachomtengeneza huyu kijana, kinamfinyanga sawa sawa, ili akija kuwa kiongozi awe kiongozi ambaye ana uchungu na taifa lake, awe kiongozi mwadilifu, awe kiongozi msema kweli na msimamia haki. Lakini mbona hawa wengine wamepita huko katika hizi taasisi za dini, kwa maana Labda madrasa huko akakutana viongozi wa kiroho, labda kwenye Sunday school huko akakutana na viongozi wa kiroho. Akija kupata nafasi juu ya uongozi hafanyi yale ambayo yamemtengeneza akiwa chini. Kwa maana inawezekana akatumia nafasi yake ile, baadhi yao wanafanya hivyo kujinufaisha yeye mwenyewe. Sasa nikipata pale baada ya muda kadhaa mimi nitakuwa na nyumba kadhaa, nitakuwa na magari kadhaa. Wakati huyu alipita huku katika taasisi hizi za dini na akatengenezwa vizuri. Shida ni nini hasa?
Labda niseme kitu kimoja. Siasa imetoka nje ya reli sasa hivi. Siasa imetoka nje ya reli. Zamani, zama za vitabu, siasa, kiongozi wa siasa alikuwa kiongozi wa kidini. Mfalme Suleimani alikuwa kiongozi wa kidini na alikuwa kiongozi wa kisiasa. Ukija katika manabii wengi kwamba yeye ndo alikuwa kiongozi, amri yake yeye ndo ilikuwa inaongoza jamii nzima. Kwa maana yake viongozi wa kiserikali walikuwa ndio viongozi wa kidini. Lakini leo siasa imetoka nje ya reli kwamba viongozi wa kidini wengine na viongozi wa kiserikali wengine. Lakini pia kwenye siasa kwa 70% siasa inamtoa mtu katika dini yake. Robo tatu ya wanasiasa wanatoka kwenye dini yao.
Kwa nini? Kwa njia zipi au sababu ni ipi hasa inawafanya watoke?
Mwanasiasa anakwenda kwenye siasa, nusu ya wanasiasa unaowaona, sisemi wote, nusu ya wanasiasa unaowaona hawaamini kushinda uchaguzi bila kwenda kwa waganga wa kienyeji, bila kutoa kafara kubwa. Atakwenda kwenye uchaguzi mara kwanza atashindwa, atakwenda kwenye uchaguzi mara pili atashinda, ataitwa, bwana wewe unashindwaje? Wenzako wanapita hapa. Kwa maana yake naye atapita hapa anapopita. Akaenda kule atatoa kafara kubwa. Kwa imani yake ataamini kabisa dua zote nilizozifanya mimi hazikuniingiza hapa. Leo nimepita kwa wazee, leo nashinda. Kwa maana yake anaiacha ile misingi yake ya kidini, anakuja katika misingi ambayo yeye katengenezwa. Viongozi wengi tunaowaona wamepita katika misingi hii. Na waliopita katika misingi hii hawawezi kuwa na hofu. Kwa sababu misingi waliopita nayo ni migumu. Mimi nimekwenda kwenye uchaguzi mara kwanza nimechemka, naenda kwenye uchaguzi mara pili nimechemka, mara tatu lazima nipite katika maeneo mengine. Kwa maana yake nikishinda kule, zile dua nilizokuwa nafanya huku nitasahau kama nilikuwa nafanya dua. Maana yake nitaenda katika misingi mingine. Kwa hiyo sasa hata hao waliokuwa viongozi wetu wanapoteza hofu. Maana yake siasa ndiyo imewaharibu. Kwa sababu kama sio siasa wasingeogopa kutenda haki. Lakini hata hivyo sio wote kwamba hawatendi haki. Sio wote kwamba hawafuati maadili. Katika viongozi wako ambao waoga, wanamuogopa kabisa Mwenyezi Mungu. Na wakiambiwa habari za Mwenyezi Mungu wanakuwa na hofu. Wapo viongozi hao. Lakini pia wapo viongozi ambao hawana hofu kutoka na hizi njia ambazo wamepita. Mwanasiasa kijana kama mimi naambiwa wewe unashindaje uchaguzi? Utashinda uchaguzi bila kuloga? Kwa mimi naamini kwamba bila kuloga siwezi kushinda. Na kweli nikienda kuloga nashinda.
Na wakati kwenye taasisi za dini huku umefundishwa hivyo vitu havifai.
Nimefundishwa vitu havifai. Lakini nikienda kule vinafaa.
Tegemee Mungu.
Kwa maana kumbe kweli inawezekana. Kwa hiyo ile misingi yangu ya kidini naiacha pembeni na kwenda katika misingi.
Sasa athari yake ni nini kwa kiongozi kijana namna hii ambaye amepita njia zisizofaa ili kupata nafasi fulani? Kwa
Kiongozi yoyote ambaye amepita katika njia zisizofaa ili apate uongozi, mwisho wake unakuwa mbaya sana.
yani nafasi ambazo, yani njia ambazo zinamchukiza Mungu, tuseme hivyo.
Mwisho wake unakuwa mbaya sana. Kwa sababu ili kiongozi udumu katika uongozi, mwisho wa siku ni lazima upate baraka ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo anaamua kwamba fulani wewe unafaa. Sasa wewe ukiamini kwamba mimi nimefika hapa si kwa sababu tu nimeomba sana Mungu.
Sio maombi ya Mungu.
Maana yake mwisho wako unakuja kuwa mbaya sana. Kuna viongozi walikuwa mpaka mawaziri, mwisho wa siku wanadhalilika. Kuna viongozi walikuwa na nafasi kubwa, lakini mwisho wa siku wanakuja wanaanguka vibaya. Kwa hiyo atakayeishi kinyume na misingi ya Mwenyezi Mungu, mwisho wake utakuwa mbaya.
Sawa, hilo eneo la maadili. Tukija katika elimu ya darasani, nawe na mchango gani kumwandaa sasa huyu kijana kulitumikia taifa?
Sasa elimu ya darasani ndio inamtofautisha anayejua na asiyejua. Elimu ya darasani, tukubali tukatae, kwamba ndiyo itafanya wewe uweze kufika pale unapopataka. Leo hii asiyesoma na aliyesoma tofauti zao zinaonekana, kwamba aliyesoma kuna hali ya tofauti, ingawa waliosoma wengi ndio wamekuwa na jeuri kuliko wasiosoma wengi. Hata kwenye uongozi, yule ambaye anaonekana elimu yake ndogo anaonekana mtiifu zaidi kuliko yule ambaye anajiona elimu yake kubwa. Lakini aliyesoma ana mawazo chanya zaidi kuliko asiyesoma, kwa sababu aliyesoma anajua kwamba tukitaka tuvuke pale tutatoka tuvukeje, kwa sababu amepata elimu ya darasani. Kwa hiyo aliyesoma ana nafasi kubwa sana, ingawa na wenyewe waondoe jeuri, kwa sababu jeuri yao ndio inaofanya maadili leo yanadondoka. Vijana leo wanakuwa na uchungu kwa sababu yule aliyegua nafasi na ana shule lakini ameshindwa kuitumia shule yake.
Na katika hii elimu ya darasani iweje? Na kwa maana kila elimu ya darasani inamtengeneza huyu kijana kuwa kiongozi ama kulitumikia taifa kwa tija.
Elimu ya darasani inamfanya kijana awe kiongozi na alitumikia taifa lake kwa tija, kwa sababu katika malalamiko makubwa ya elimu katika nchi tuliyopiga piga sana, sasa hivi kidogo serikali inaonekana inataka kubadilika katika mfumo wa elimu, wanaingiza elimu ya amali. Mimi naamini serikali inataka wanafunzi wasome mpaka darasa la 12. Na hivi karibuni nimesikia matangazo yao wakiyatoa baada ya sisi kupiga sana kelele, sasa hivi wanafunzi watasoma mpaka darasa la 12. Lakini katika mfumo wa darasa la 12 kuisikiza serikali ina michanganuo yake wameitoa. Ile michanganuo walioitoa wamegusia na elimu ya amali. Maanake huyu mwanafunzi anapokaa darasani atafundishwa ujuzi. Maanake kama leo tutamfundisha mwanafunzi ujuzi, maanake serikali itakuja itamtumia baadaye, jamii itamtumia baadaye. Sasa kama tutamfundisha ujuzi, maanake jamii itamtumia vizuri. Kwa sasa serikali kama jamii, hii elimu ya darasani faida zake ndio hizo.
So, na tukitoka hapo katika elimu ya darasani, lakini bado nibaki hapa katika elimu ya darasani. Elimu ya darasani pasipo na maadili inaweza kuleta tija.
Sasa elimu ya darasani pasipo na maadili yenyewe haiwezi kuleta tija. Katika vitu ambavyo tumeishauri sana serikali, tumeishauri na bado tutaendelea kupeleka malalamiko yetu kushauri serikali irudishe mfumo wa zamani. Zamani mwanafunzi anasoma darasani masaa 8. Mwanafunzi anaingia darasani saa 2 asubuhi, anatoka saa 8. Maanake yule mwanafunzi akitoka darasani anakwenda kusomeshwa madrasa. Leo hii mwanafunzi hata nafasi ya kusoma madrasa anakosa. Kama mwanafunzi anakosa nafasi ya kusoma madrasa, tunatengeneza bomu kwa vijana ambao hawana maadili. Kwa sababu leo hii mwanafunzi anaingia shuleni saa 11 alfajiri, anaamka saa 11 anaingia shuleni asubuhi, anaanza na vipindi vya asubuhi. Mwanafunzi anatoka usiku, akirudi nyumbani mwanafunzi kachoka. Huyu mwanafunzi atakapokuja kukua amekosa ile elimu ya maadili ya dini. Kwa tumejaribu kuishauri serikali, tumepeleka mapendekezo sisi kama vijana, hasa kwenye vyama vya siasa, watoe nafasi kwa wanafunzi kupata elimu ya dini. Bila kupata elimu ya dini, vijana wanakosa maadili, wanakosa maadili, inatengeneza bomu kubwa sana huko mbele. Kwa sasa serikali kama itatusikiliza itafanyia kazi, kama isipotusikiliza basi. Lakini sisi tunaomba serikali wanafunzi wapate muda wa kusoma madrasa.
Kijana asiyepata elimu ya maadili anakuwaje?
Kijana asiyopata elimu ya maadili ana hofu kwa mtu mwingine, hata kwa mtu wake wa karibu. Kijana sasa anapokosa hofu, matokeo yake kijana huyu yuko lazima hata kupigana na serikali yake. Mungu anasema tii mamlaka inayokutawala. Lakini neno tii mamlaka inayokutawala unalipata kwenye dini. Sasa mimi kama nimesoma dini na kuwa mnyenyekevu, ninayo nafasi ya kupambana na serikali kwa hoja. Lakini kama mimi sijasoma dini, sio mnyenyekevu, maana yake nina uwezo wa kufanya lolote kwa sababu sina maadili. Tukimlazimisha kijana akasoma, akapita katika Sunday school akapata hofu, akapita kwenye Qur'ani akapata hofu, kijana huyu atabishana kwa hoja, na kama atadaidai basi atadaidai kwa haki. Lakini kinyume chake, maana yake kijana huyu atatembea tu, kwa sababu leo hii ukiangalia hata mavazi watu wanaovaa kwa mitaani, kwa sababu tu amekosa maadili. Mtu mwenye maadili havai mavazi yao ovyo.
Kwa naamini kwamba elimu ya dini, elimu ya maadili na ya darasani ni vitu ambavyo vinaenda sambamba.
Yaani vinaenda sambamba, isipokuwa tu serikali ikubali kuvigea muda hivi vitu ili viishi pamoja. Tukivinyima muda hivi vitu, matokeo yake ndio hawa vijana hawajui kinachoendelea. Tuwagee muda elimu ya darasani, elimu ya dini. Baada hapo tutawajenga vijana katika maadili mazuri.
Lakini sasa Khalifa, Huyu kijana amepita kwenye taasisi za elimu hizi wanasema za kisekula, shule huko, akafundishwa, akapata elimu ya ujuzi, pata elimu utaalamu fulani, akaingia katika uzalishaji, kwa maana kutumia ule ujuzi, kutumia maarifa, kuzalisha na kulitumikia taifa. Lakini kwa nini huyu baadhi yao wanaamini wanapopewa nafasi fulani ndiyo sehemu ya kujinufaisha wao wenyewe na sio kuitumikia nchi? Anaweka maslahi yake mbele, maana labda apate fedha nyingi, afanye mambo yake mengi makubwa makubwa kwa muda mfupi. Kwa nini? Wakati huyu alipita huku katika taasisi hizi za elimu ya dini, taasisi za kiroho hizi zikamjenga uwe na hofu, lakini anapopita huku mpaka kufika juu anakutana na nini hapa katikati mpaka inambadilisha na kukosa ile hofu ya Mungu, kukosa ule utu, kukosa imani.
Sasa huyu kijana amepikwa kwenye elimu ya maadili huku tukiamini kwamba ameiva, anakwenda sasa kuitumikia jamii, lakini baada ya kupata nafasi huyu kijana anajiangalia yeye zaidi, anashindwa kuiangalia jamii yake. Sasa hii kwanza, si vijana wote wanaofanya hivi, wako vijana ambao hawafanyi hivi. Lakini sasa ukiangalia sasa na hii sasa kutokana na mifumo sasa ya kijamii ilivyo, kwamba mwisho wa siku mtu anaamua sasa kwanza kujiwekea yeye kutokana na jamii anayokutana nayo juu, kwamba kamaliza nafasi yake ya ubunge, amekosa tena nafasi ya ubunge, alafu yule mtu yuko mtaani pale anaomba japo 500 kwa mtu au anaomba nauli tu kwa mtu, jamii itamshangaa, wewe ulikuwa mbunge inakuwaje leo uje kuomba hata nauli? Kwa hiyo sasa hii hali inasababisha jamii, mtu akipata nafasi kwanza ajiwekee yeye kwanza, alafu baadaye ndio ampe mtu mwingine. Na hii si kwa vijana wote, hii ni kwa baadhi ya vijana, lakini hii inatokana na aina ya maisha ambayo watu wamekutana nayo huko juu. Kwa sababu ukiacha tu elimu ya maadili, mtu anaenda anakutana na jamii nyingine ambayo inapata maadili. Kwa maana ile jamii nyingine sasa inakuja kumlazimisha kuingia katika jambo hili. Lakini si vijana wote wanaofanya jambo hilo.
Sasa na kuhusiana na vijana hawa kulitumikia taifa, na tunakubaliana kwamba vijana ndio nguvu kazi ya taifa, kwa sababu kipindi cha ujana hapa ndio unakuwa na nguvu ya kuzalisha. Sasa hivi ukiangalia nchini nguvu kazi hii ya taifa ambayo ndio vijana, kwa kiasi kikubwa haizalishi. Kiasi kikubwa haizalishi. Tufanyeje sasa ili ingie katika kuzalisha? Sababu watu wanasoma kweli, wanapata hiyo elimu ya darasani, lakini wanasubiri kuajiriwa. Mtu anakuambia nina vyeti vyangu mwaka huu wa tatu, mwaka wa nne, anazunguka na vyeti, anataka akaajiriwe mahali fulani, na ajira haziwezi kutosha. Tunafanyaje ili hii nguvu kazi itumike ipasavyo katika kuhakikisha kwamba taifa linapata maendeleo?
Labda niseme kitu kimoja kwamba hawa vijana wakati wanasoma tuliwaaminisha kwamba wakimaliza vyuo watapata ajira. Na sasa baada ya kuaminisha hawa vijana leo wamemaliza vyuo wanataka kweli ajira. Kama vile ambavyo tumewaaminisha hawa vijana wakimaliza vyuo wanapata ajira, basi tutafute njia nyingine ya kuwaaminisha hawa vijana wajiajiri. Nakumbuka Waziri Mkuu mstaafu ametafuta njia ya kuwaaminisha vijana kwamba wakimaliza shule sio lazima waajiriwe. Njia aliyotafuta yeye ni kuwaingiza wale vijana VETA, kwamba waingie VETA wakasome VETA, baada ya VETA wataajiriwa katika mfumo wa VETA. Wakati yeye amejaribu kutumia mbinu hii kwa uelewa wake, hebu tuendelee na mbinu zingine ambazo tunaweza tukawajenga hawa vijana. Maana yake tukiwajenga hawa vijana, maana yake watajenga lengo la kwamba hata kama mimi nikimaliza chuo kwamba sitoajiriwa pale, lakini nitaajiriwa hapa. Ili swala la ajira si swala ambalo linaikumba Tanzania peke yake, ni swala ambalo linaikumba dunia. Lakini wenzetu walifanikiwaje kuweza kulipunguza ile swala la ajira, na sisi tunafanikiwaje? Sasa kama serikali wao wameshindwa, basi watengeneze mjadala wa kitaifa, mjadala ambao sisi tutajua namna gani tunazungumza na vijana waweze kujiajiri.
Lakini vijana hawa wataamini hizo fikra zenu Khalifa, kwa sababu wao Mtu amekaa chuoni miaka 3, anaamini kabisa kitoka chuoni labda katika zile fani ambazo labda zinahitaji za ujuzi zaidi, mfano labda ufundi, uhandisi huko, wao ndio kwenda field na nini, kushika hapa kushika pale. Lakini huyu mwingine kasomea uhasibu, yeye akae kwenye kiti azunguke, leo mwambie aende VETA akachukua ujuzi fulani, aende wapi sijui akafanye nini. Hiyo ni rahisi fikra hiyo kuingia katika akili ya kijana?
Sasa kama tutapata nafasi ya kushiriki katika mjadala wa kitaifa, mawazo yangu mimi na nitakayotoa katika mjadala wa kitaifa, jambo la kwanza, tukubali kuwatoa vijana waende wakafanya kazi nje. Tukiona vijana wana miaka 7 hawajapata ajira, hebu turuhusu leseni zao wakasome wakapata ajira nje. Leo hii ukienda Sudani Kusini kuna watu wengi sana wanatoka Kenya. Ukienda kuna nchi za baadhi za nchi za Arabuni tuna vijana wengi wanatoka Kenya. Kwa nini tusipate vijana kutoka Tanzania? Hebu turuhusu leseni zao vijana wakasome nje. La kwanza. Afu la pili wakanani wakafanya kazi nje. Afu la pili, hebu hawa vijana tuwakopeshe hizi 10% za halmashauri. Si kuna fedha za 10%? Hebu tuwakopeshe wa vijana. Kwa mfano leo vijana wamesomea masuala ya kilimo, hatuna mashamba, hatuna nyenzo za kilimo. Hebu hizi fedha za 10% za halmashauri, hebu tuwaite wa vijana walio graduate chuo, tuwakopeshe hizi fedha. Alafu wale vijana waagee hizi nyenzo, watuajiri sisi ambao tujaenda shule, tuishi nao. Hawa vijana leo wanasomea ualimu kwa sababu kundi kubwa sana la walimu. Hawa walimu ambao leo hawana ajira, tunaruhusu wa vijana wajitolee katika mashule yetu. Hivi leo hawa vijana wanaenda kuomba wenyewe nafasi za kujitolea. Hebu tutengenezeni mfumo basi, kama tumekosa kuajiri basi wajitolee katika mfumo huu, afu serikali itachangia katika mfumo huu. Shule tunazo nyingi. Kwa nini serikali isitoe tamko? Bwana, nyinyi wanafunzi ambao kajitoleeni katika hizi shule, afu serikali itawasaidia hiki. Kuna shule zenyewe ndo zinatoa fungu lake kwa wale walimu wa kujitolea. Kwa nini serikali isione kwamba kuna haja kwamba sasa bwana walimu wasaidiwe na serikali? Lakini kwa sababu serikali haina mpango mwingine na yenyewe imekaa. Sasa mwisho wake hawa vijana hawa walio graduate chuo, alafu sasa kazi hawana, ndio hawa sasa wanaingia katika vurugu sasa. Sasa ili hawa wasiingie katika vurugu kutokana na ule uchungu wanaokutana nao, serikali itengeneze mjadala wa kitaifa. Ni namna gani tunawaita wanafunzi wanasaidiwaje? Nimetoa option ya kwanza, vijana waende nje, ambayo inawezekana. Wako madaktari ambao wanaweza kwenda kufanya kazi nchi yoyote. Kama tukiruhusu waende, maanake madaktari wataenda. Wako walimu, tunasema tunaweza serikali ikatoa mpango mzuri, walimu wakajitolea. Lakini pia iko mikopo ya 10%, tuwaite wenye uwezo wa kujiajiri, basi wajiajiri kwa fedha za 10%. Leo hii mwalimu amegraduate chuo, ana kazi, mwanafunzi ana kazi, alafu tunamtaka ajiajiri wakati serikali ina fedha za 10%. Hebu tumwite huyu sasa, tumwambie hizi fedha za 10% za serikali, hebu jitengenezeni kikundi, nyinyi kama walimu, nyinyi kama madaktari, nyinyi kama wafugaji, nyinyi kama watu fulani, fanyeni hili jambo kwa fedha za serikali. Lakini sasa wale kama fedha hawana, alafu ajira hawana, kazi hawana, mwisho wake nini? Watajikusanya wale, wataingia barabarani, watasumbua na serikali. Lakini si wasumbua na serikali, hebu serikali waone katika mtindo huo. Waje katika vyama vyetu, tutengeneze mjadala wa kitaifa, tuweze kujua ni namna gani wale watu wanapata ajira. Kwa sababu swala la ajira sio la Tanzania, ni swala la dunia nzima. Lakini wenzetu wamefanikiwaje? Kenya kuna watu wanapigana ajira. Ukisikia malumbano ya namna nyingine. Kwa nini sisi tusifanikiwe katika hili?
Sawa. Na kijana huyu unamuona huyu wa Kitanzania anaweza kuchangamkia fursa au ndo mpaka imfate miguuni?
Sasa kama tutamueleza huyu kijana hata ichangamkia fursa. Kuna baadhi ya maeneo kwa mfano hapa nani Kigogo roundabout hapa kuna vijana walijiorganize wenyewe wakaanzisha mradi wao wa shule pale. Kuna tuition zinasomeshwa pale na walimu ambao wa vyuo. Sasa kama pale Kigogo wamefanikiwa, kwa nini Manzese wasifanikiwe? Kwa nini Magomeni wasifanikiwe? Maana vijana waweza kufanya hivi wanao. Lakini ili wafanye kwamba wana mtaji gani? Ifikia hatua sasa serikali ione haja ya kutoa hata mtaji. Sisi tunazo 10% za makusanyo ya halmashauri.
Wanasema zipo lakini vijana waombi.
Sasa
Kuna baadhi ya halmashauri nishafanya nao vipindi hapa, wanasema zile fedha zipo lakini vijana wenyewe kuzichangamkia hawachangamkii.
Sasa leo hii mitaani kuna mikopo inaishwa kausha damu na watu wanafilisiwa na ile mikopo. Yaani mtu ajue kabisa kuna mkopo kule wa halmashauri asende, aende kwenye mkopo wa kausha damu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Hawa viongozi labda wanajitetea, sisi ndo tunakaa na wananchi na sisi ndo tunajua tabu zao, shida zao, kwa sababu sisi ndo tunakaa nao. Kwa hiyo si kweli kusema kwamba watu hawaendi kuomba. Watu wanaomba, lakini kupata hawapati. Na nikakupa mfano, mtu hawezi kukubali kwenda kuzalilika kausha damu wakati kuna mkopo wa serikali. Kwa maana yake amekwenda amekosa, ndio maana akaja kausha damu. Kwa hilo wasiongope, waongee tu ukweli, lakini muhimu ni namna gani kuweza kuwafikia vijana.
Naam, mtazamaji wa Star TV, kipindi hewani ni Gurudumu, na kwa siku ya leo ndani ya Gurudumu nimebahatika kuwa na Khalifa Suleiman Mgonela. Huyu ni mwenyekiti wa vijana wa chama cha wananchi CUF wilaya ya Kinondoni ambayo ipo hapa mkoani Dar es Salaam. Yupo hapa katika Gurudumu na mimi kujadili vijana wanaandaliwaje kulitumikia taifa. Hiyo ndio mada ya siku ya leo, ndio mada ipo mezani. Mimi ni Athmani Mihula, nikusihi ubaki hapo mpaka tamati kipindi hiki ufahamu mengi zaidi yatakayojiri hapa katika Gurudumu. Khalifa, tumeona sasa vijana tumeeleza hizi namna gani wanaandaliwa, changamoto ambazo zinawakabili, lakini serikali imeanzisha, Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameanzisha hii wizara ya vijana. Unadhani inaweza kawa suluhu ya changamoto zinazokabili vijana, hii wizara ya vijana?
Hii wizara ya vijana kama imeanzishwa kwa misingi ya haki, hii wizara inaweza ikawasaidia vijana. Lakini kama haijaanzishwa kwa misingi ya haki, haiwezi kuwasaidia vijana. Kwa sababu vijana walikuwa na malalamiko yao, lakini yale malalamiko hayana pa kwenda. Unaweza kulalamika kwa nani? Vijana, tunapowazungumzia vijana, tunazungumzia vijana wa jinsia zote. Wana malalamiko yao, wana changamoto zao, wana hali zao, wanatakiwa waende wakazipeleke. Lakini hawa vijana hawana pa kupeleka changamoto. Niliwahi kusema siku moja, kwa nini serikali inamtambua kijana wa kike haimtambui kijana wa kiume? Kijana wa kiume serikali haimtambui na wala haina mpango naye.
Haimtambui kwa sababu gani? Kwani elimu naye anapata
Kijana wa kike ndio inamtambua katika nchi hii. Kwa nini kijana wa kike ndio inamtambua haimtambui kijana wa kiume?
inatambuliwa kivipi? Kivipi? Kivipi hapo? Mimi sijaelewa hapo Khalifa.
Leo hii tukiingia katika mchakato wa kiuchaguzi, kuna katika nafasi za vijana, vijana wa kike wana upendeleo mkubwa sana kuliko vijana wa kiume katika nafasi za vijana. Tukija hata kwenye viti maalum inawagusa zaidi wanawake, au ukija katika vijana au zaidi vijana. Vijana wa kiume hawana hata nafasi moja ya upendeleo. Kwa sababu bwana, ili kundi la vijana tupeleke vijana bungeni, katika vyama vyetu nafasi ya upendeleo haipo. Sasa tulikuwa tunatafuta sheria ambazo zinaweza kumbeba kijana.
Lakini silikuwa kutokana na historia ya mwanamke. Mwanamke nadhani ulifuatilia mkutano wa Beijing uliofanyika China ule. Mwanamke alikuwa na changamoto nyingi, ukandamizwaji, ukatili wa kijinsia, ushiriki mdogo kwenye siasa. Ukaona sasa ili sasa tuwashike mkono wanawake ili na wao wana idadi kubwa au changamoto zao zipate nafasi ya kusemewa, tuweke hivi viti maalum kuwatengeneza, maana vijana wanaanzia kwa viti maalum kama madiwani, wabunge hao wanatengenezwa ili sauti zao zisikike, hawa vijana wa kike na wanawake. Bila hivyo kwa siasa zetu wakati ule mwanamke kushinda uchaguzi ubunge kwa shughuli. Ingawa sasa hivi baada ya hii kampeni ndio sasa hivi tunaona mwanamke anakwenda bungeni, anasimama, anashinda, anapambana na wewe Khalifa na kushinda. Lakini baada ya hii kampeni
Sasa tunataka sasa na vijana wa kiume na wenyewe wapate nafasi kama kuna uwezekano wa kupata nafasi. Kwa hivi vitu tutakaa na waziri wetu wa vijana, tutamueleza vijana tunataka kitu gani. Sasa kama atakuwa amekuja katika misingi ya haki kwamba lengo lake ni kuwatumikia vijana, atajua mengi yanayohusu vijana. Anabeba vijana.
Lakini tunamuona anafanya ziara kukutana na vijana, au hujamuona kupitia vyombo vya habari?
Sasa unakutana kijana gani? Unajua unapotaka kukutana na kijana, kutana na kijana ambaye anataka kukwambia. Usikutane na kijana ambaye atakusikiliza wewe unachokiongea.
Anawaambia vijana, wanasema kusikia huko Mbeya wapi huko katika ziara zake, Vijana wanazungumza kabisa
Sasa kijana mimi,
changamoto zao na hata wanashauri namna gani nchi iendeje, wanashauri mbele yake. Tena anasema yeye mwenyewe, mimi nimemsikiliza na nimemfuatilia, anasema zungumza usiogope, we zungumza hapa, kuwa huru, zungumza kijana, waziri wako nipo na kusikiliza.
hata mimi nimemfuatilia wakati anazungumza, alikuwa Songwe nafikiri. Kuna vijana walikuwa anazungumza. Sasa kijana mimi natoka kwenye chama cha siasa na kijana yule tunaweza tukawa tuna tofauti. Kijana mimi nikizungumza nazungumza kwa niaba ya umma wa chama cha siasa. Kijana yule anawezekana ni kijana mmoja tukatengenezwa, kaja tukaongea alichokiongea afu kapotea. Lakini kijana mimi najulikana kabisa kwamba mimi natoka chama cha wananchi CUF. Nazungumza umma wa vijana wa wilaya nzima ya Kinondoni kwamba sisi tunataka kitu gani. Kwa hiyo mimi nikisema nimesema kwa niaba ya vijana, lakini yule anaweza akakatengenezwa tu kuja kusema. Kwa tofauti yake yeye na mimi, mimi nikisema nasema kitu ambacho vijana wamenituma niseme, tofauti na kijana yule. Kwa kama atatufuata sisi vijana wa vyama vya siasa tukamueleza changamoto zetu, tutafika.
Kwa nini nyinyi msimfuate mkaomba kukutana na waziri tofauti na kusubiri awafate? Sababu amefuata vijana wa mitaani, kwa sababu wengine katika mikoa huko hawana majukwaa. Nyinyi wanasiasa mna majukwaa yenu. Kwa hiyo mseme bwana, sasa sisi vijana wa CUF tunataka tukutane na wewe waziri, tukupe mawazo yetu, sisi vijana tunataka nini?
Sasa kwa mfumo wa siasa za Tanzania, sisi tukimwita waziri tunataka tuzungumze naye, tunamwita mwezi wa 12, anakuja mwezi wa 6, wakati sisi madai yetu yashapotea. Ilitakiwa yeye sasa aseme bwana, kwa haya yanayoendelea nataka nizungumze na vijana wa vyama vya siasa. Yeye akituagiza sisi tuzungumze naye kwa kofia yake ya uwaziri, kabla mwezi wa 12 hujaisha tunaweza kuzungumza naye. Lakini sasa sisi tukimtaka yeye anaweza akatusubiri mwezi wa 6 wakati sisi jambo letu lishakwisha. Nataka nikutane na vijana wa CUF, ACT, sio chama gani na vyama vingine. Kwa maana yake anapotaka kukutana sisi vijana ndio tukamwambie, kwa sababu sisi hatutomuogopa. Tutamwambia waziri, sisi tuna hiki na hiki na hiki na hiki, nenda wizarani kakae na katibu wa wizara ashughulikie hili na hili na hili, kama inahitajika bajeti, bajeti yetu si ni hii. Lakini sasa anapozungumza na vijana wa mitaani, sisi hatuna imani na wale vijana mitaani. Inawezekana tu kawachukua tu vijana watatu wanne wakaja pale wakaonekana wanaongea, sisi tuna imani gani? Kama kweli anataka kuzungumza na sisi, aje tukae naye tuzungumze. Nchi ya kwetu wote tunataka tuijenge wote. Bwana, sisi tunataka tupite hapa, tunataka tupite hapa, sisi tunataka tupite hapa. Kwa waziri sasa atatuambia bwana, kwa hili linawezekana, kwa hili haliwezekani. Na kama hili haliwezekani atuambie haliwezekani kwa sababu gani, na sisi tunalizika bwana, kwa hili kweli haliwezekani.
Kwa hiyo vijana nyinyi mpo tayari kushirikiana na Mheshimiwa Waziri Nanauka?
Sasa sisi vijana tuko tayari kushirikiana na waziri. Au unajua hata kama nini kitatokea katika mambo ya kisiasa, lakini mtu akishapata nafasi hakuna namna nyingine. Hata kama tutapambana, tutafanya, lakini mwisho wa siku tutakaa tu, tutakuja kutengeneza kitu cha pamoja. Kwa sasa waziri ashuke sasa. Bwana, kuna hiki na hiki, kuna hiki na hiki. Kwa sababu tunachokilalamikia sisi ni msingi wa maendeleo ya nchi yetu. Mtu yoyote atakayeenda kinyume na msingi wa maendeleo ya nchi yetu, sisi hatuwezi kumuelewa. Ila sasa kama akitokea mtu anataka tuende pale tunapotaka sisi, unabishana naye wa nini? Kwa maana yake mtarudi sasa, mtatengeneza msingi. Hatutoruhusu tu mapigano, vurugu na kila kitu, kwa sababu mwisho wa siku hakuna faida. Lakini kwenye kushindana nao kwa hoja, tutashindana nao. Na wao wasituogope sisi kwenye kushindana kwa hoja, kwa sababu lengo letu nyumba yetu tunaojenga iweze kusimama.
Ambayo ni Tanzania.
Lakini sasa tukiona nyumba yetu inapinda na wewe mpindaji upo na si chama cha siasa na wananchi watuamini sisi kama spika, tuna haja gani ya kuwa na vyama vya siasa? Maana yake tunataka msingi urudi katika njia yake.
Sawa sawa. Khalifa, mimi nimekuelewa. Kwa nini sasa mjivute kwenu nyinyi wanasiasa? Sababu wewe unasema hapo unaamini zaidi vijana ambao wapo kwenye majukwaa ya kisiasa. Lakini kuna vijana wengine hawana siasa, hawapo kwenye vyama vya siasa. Hawa wataenda kusemea wapi changamoto zao?
Sasa kama kijana hayupo kwenye chama cha siasa,
Na mwenyewe mwingine anasema mimi sijishughulishi kabisa na siasa.
sasa kama kijana wewe hauko katika jukwaa la kisiasa, Basi utakuwa kwenye jukwaa la kidini. Kama upo kwenye jukwaa la kidini, utakuwa kwenye NGO. Kama upo kwenye NGO, utakuwa kwenye CBO. Sasa kama wewe kijana huna jukwaa, upo tu kijana, maanake wewe hutoshi kwa kijana. Maanake kama hutaki masuala yetu ya kisiasa, basi jishikishe katika masuala ya kidini. Yako majukwaa ya kidini. Nenda basi kwenye CBO, nenda kwenye NGO, nenda kwenye jukwaa la habari. Kwenye jukwaa la habari haupo, kwenye jukwaa la kijamii haupo, kwenye jukwaa lolote haupo. Maanake sasa wewe hata madai yako hayana msingi. Sasa tupate kijana ambaye yupo kwenye jukwaa ili awakilishe mawazo ya vijana wengine. Tumuone sasa kijana huyu ametoka kwenye jukwaa fulani akasema jambo fulani. Sisi tunasema jukwaa fulani limezungumza kwa niaba ya vijana. Sasa ikionekana hakuna jukwaa, hata wewe nafikiri utakuwa na mashaka. Kwa hiyo lazima kijana atafute jukwaa. Mimi nimetafuta jukwaa la kisiasa. Naisema serikali, naishauri serikali, naikosoa serikali kwenye jukwaa la kisiasa. Na hata serikali itaona tumekosolewa na vijana kutoka kwenye chama fulani cha siasa. Vijana wa chama cha Wananchi CUF wameikosoa serikali kwenye hili na hili na hili. Lakini sasa mimi sina jukwaa lolote, naonekana tu kijana mtaani kwamba mimi. Mimi naamini hata serikali haitofikia yale malengo tunayokusudia.
Kwa hiyo namsihi kijana atafute jukwaa ili sauti yake isikike.
Kwanza namsihi kijana atambue kwenye nafsi yake kwamba taifa linamtegemea. Taifa linamtaka alitumikie. Lakini wakati taifa linamtaka alitumikie, atafute jukwaa la kulitumikia taifa. Kama ameamua kukimbia jukwaa la kidini, basi aje kwenye jukwaa la kisiasa. Kwa hiyo niseme kama waziri anataka kuzungumza na sisi vijana, si tuko tayari kuzungumza naye. Tuko tayari kuzungumza naye aje ajue matakwa yetu sisi kama vijana. Tunataka nini sisi vijana? Tuna lengo gani sisi vijana? Kwa sababu sisi vijana tuna kundi kubwa la vijana. Leo hii tunataka tuwasemee walimu ambao hawana ajira. Tunataka tuwasemee wanafunzi ambao wanakosa nafasi katika mashule. Tunataka tuwasemee. Sasa tunawasemea wapi? Maana tunamuita kijana mwenzetu, tunamwambia tunataka hiki na hiki na hiki na hiki. Nafikiri hapo nimeeleweka vizuri.
Kwa hiyo kama hayo mwanzo ulisema wizara hii kama itatenda haki itakuwa ni jukwaa sahihi la vijana kutatua changamoto zao.
Naam. Kama wizara hii itatenda haki, itakuwa jukwaa zuri la vijana kutatua changamoto zao. Kwa sababu leo hii kijana anataka apeleke taarifa zake kwenye wizara. Mimi nimeandika proposal yangu, nataka niipeleke wizarani. Proposal hii ipite hapa, ipite hapa, ipite hapa. Waziri kutokana na proposal yangu anafanya utekelezaji kadha wa kadha wa kadha. Katibu wa wizara anafuata maelekezo ya wizara ya waziri wake pale ambapo vijana wanataka jambo gani. Kama vijana wanatekelezewa matakwa yao, kuna kijana gani anataka kusumbuana na serikali? Lakini sasa kama kijana yale matakwa ya msingi ya kijana bado hajayapata mpaka kesho, maana yake vijana sawa wataendelea kusumbuana na serikali yao. Kama kweli tunataka vijana walitumikie taifa lao, walijenge taifa lao, maana yake misingi ianze kwanza, alafu ndio mambo mengine yafuate.
Kijana mwenyewe anajielewa, maana inasemekana kwamba vijana wengine wanatumika, vijana hivi. Kijana mwenyewe anajielewa nini anataka, au ndo bendera fata upepo?
Robo tatu ya vijana wanajielewa, robo moja tu ya vijana ndio hawajielewi. Lakini robo tatu ya vijana wanajielewa. Na tusijifiche nyuma ya hichi kimvuli cha vijana hawajielewi. Tukijificha nyuma ya hichi kimvuli hatutoweza kutatua hili tatizo. Hebu hawa vijana tukubali wanajielewa, hebu tuyafate madai yao, tufate msingi wao, tufate malalamiko yao, tufate lengo lao. Baada ya hapo kila kitu kitakaa kwenye njia, kwa sababu lengo letu vijana walitumikie taifa lao, vijana waijenge serikali yao. Sasa huyu kijana kama yuko tayari kulijenga taifa lake, lakini anakosa kadha wa kadha wa kadha, hebu litatuliwe tatizo. Likitatuliwa tatizo, kila kitu kinakwenda sawa.
Yaani unafanya vitu inavyosemekana kwamba hawana uzalendo vijana wengine. Unawaambia nini kuhusu kulitumikia taifa lao, kuithamini nchi yao?
Kijana yoyote anaotaka maendeleo, kitu cha kwanza anaiheshimu nchi yake, anaijali nchi yake, anaipenda nchi yake. Kijana huyu anataka maendeleo ya kweli. Kijana ambaye hataki maendeleo ataliangamiza taifa lake.
Lakini kijana yote anataka maendeleo, kijana huyo anataka taifa lake kulitetea. Mimi niseme kitu kimoja, vijana wasikate tamaa, nafasi bado ipo. Nafasi bado ipo kwa sababu tatizo lilokuwepo sio kubwa, ni tatizo la mijadala, na kama tutakaa vizuri kila kitu kitakwenda sawa. Sasa kijana huyu kwa sababu msingi wake ni kula, hebu tuiheshimu kula yake. Kama tutaiheshimu kula yake, maana yake huyu kijana atalipenda taifa lake. Kwa sababu mpaka anakubali kukubali siasa ndio iendeshe maisha yake, maana yake huyu kijana anaamini kwa 100% kula yake ndio mkombozi wake. Hebu tukae chini sasa, tuangalie tumekwama wapi, tumeteleza wapi. Wenye mamlaka waone tumeteleza wapi, tukae na vijana tuone namna gani kwamba vijana wanaweza kwenda. Lakini pia na vijana nao nafasi bado tunayo.
Vijana nafasi bado mnayo. Mimi nikushukuru sana. Shukuru sana Khalifa Suleimani Mgonela kwa kuhitimisha hivyo. Bila shaka mengi kijana ambaye ameanza na sisi amejifunza kwa uwepo wako hapa na umetuonyesha uzoefu wako katika eneo hilo la siasa, na vijana wamejifunza mengi sana kupitia uwepo wako, na inaonyesha kweli wewe ni mwenyekiti uliopitia mafunzo hayo kuanzia chini huko ndani ya chama cha wananchi CUF. Mimi nishukuru sana Khalifa kwa mara nyingine tena, na nikusihi tu kama tukikupa wito utuitikie tena, maana kuna mengi ya kuzungumza kuhusiana na vijana. Yapo mengi, leo tumegusa tu eneo dogo la namna kijana anavyoandaliwa, lakini kuna mengi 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 sana. Kadri muda unazidi kwenda tutakuwa tunaalikiana ili tumzungumzie huyu kijana. Nyinyi ndio wazungumzaji kama alivyosema mwenyewe. Kijana mtaani huko anaweza kuzungumza yake binafsi, lakini nyinyi wanasiasa mnabeba yale ambayo yanawakabili vijana kwa maslahi ya mapana kabisa ya vijana. Shukrani tena kwa mara nyingine Khalifa. Naam, mtazamaji wa Star TV, mpaka kufikia hapa gurudumu limetia nanga kwa namna hiyo. Kwa siku ya leo nilikuwa hapa na Khalifa Suleimani Mgonela. Huyu ni mwenyekiti wa vijana kutoka chama cha wananchi CUF katika wilaya ya Kinondoni hapa mkoani Dar es Salaam. Alikuwa nami hapa ndani ya Gurudumu kujadili mada inayosema vijana wanaandaliwaje kulitumikia taifa. Mimi ni Athmani Miura. Shukrani za pekee ziende kwa wale wote waliofanikisha kipindi hiki mpaka kina kufikia hapo ulipo. Niseme tu asante sana kwa kuendelea kuifuatilia Star TV. Asante sana kuendelea kuiamini Gurudumu. Kwa heri, uwe na siku njema.